Ni museo sema mavinda onthe na mavinda onthe. Ehe, Ngai ni mwega na indi ciothe. Basi tumekuja ili angalau tuwaone huyu mama ambaye amefiwa, and I can see you are keeping very strong. We didn't come, all of us, basically because of your number 5. Wanjiku nimehesabu ni watano, na hatutaki ambao wamezaliwa pamoja naye waone kama sisi zote hatuwajali hawa. And really very impressed by the young man whose wife is also deaf or dumb or deaf, and they speak with sign language. Mi naona tumkabidhi makofi yetu pia kumwambia we are with him, we are with you. Something very unique in this family, and I think we have learned the sign language kufanya hivi. Aha. So Mama Wanjiku, let me call you that. Poleni sana pamoja na familia and our sister Wanjiku in particular. Truth be told, when we heard of a Christmas period kwamba mzee amelala, zote tulihuzunika sana. And I want to thank my brother Riggy G and my brother Eugene and my brother JB Muturi, because uliona how do we handle this? Because it's also the mzazi wa ndugu yetu MP wa Embakasi Central ambaye alikuwa analazwa upande wa Murang'a, Mheshimiwa Gakuya. So tukaona mambo haya ni magumu, mwaka umekuwa mzito sana kwa hii familia na familia zingine, na hata tumeona as we say Happy New Year, tayari watu wengi wamekufa barabarani zetu. So it's also a difficult year, lakini mambo haya yote ni ya Mungu, and we are here to celebrate a life ya mzee kama huyu Muhia John Njoroge. Wale aliwasaidia kwa bunge, wengine nilikuwa nao huko. Msiniulize niliingia huko lini, niliingia kitambo kidogo. Mimi nilikuwa Gen Z, nilichaguliwa nikiwa Gen Z kama mbunge wa kutoka huko Kitui North, na nimeona mengi sana. Kafanya kazi na mzee Moi, hata mbunge yenu Kabegu, I think is still there, Muregi, naona bado is around, and tukafanya kazi the late Kimani Wanyoike was actually one of the people, for us who are not familiar with this reality, Kimani Wanyoike was the founder of the National Prayer Breakfast. Hiyo nitawaelezeni kina Maanzo. And he was mistaken for it. So we caught up with him mpaka akahamia upande wa Machakos kule. And of course mimi sikumpata JM Kariuki, lakini juzi tukaja na ndugu zetu kumpumzisha mama moja, one of the widows of the late JM Kariuki. Sasa huyu mzee niliposema aliwasaidia hawa wote, nikaona a real freedom fighter, na nikaona mtu ambaye kusema kweli anaishi roho ya watu wa Kipipiri. Kipipiri hoye! Morio, mweobo Kipipiri. Karibu niongee ile Kikuyu yangu nusu yote naelewa, by the way. You can imagine I can pick 90%. Kwa hivyo huyu mzee living the spirit of Kipipiri, which now continues, and I can see it exhibited in your member of parliament, our sister Wanjiku Muhia. Because it was not easy those days to say, like JM Kariuki alisema, hatutaki nchi ya millionaires watano na milioni 50 ya maskini. That is a Kipipiri spirit. Because you have also been told by my learned friend how the split happened between Nyandarua North and South. Nyandarua of the freedom struggle in our country and of course the entire mountain. Kwa hivyo akawasaidia wote hawa, ingawaje alizaliwa huko Murang'a.
mpaka akawa mkulima mashuhuri sana. Kwa hivyo tumekuja kumuenzi, na mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kusoma hiyo historia na kuona vile family yenyewe ilivyo, lakini mama amejaribu sana hiyo. Mmoja tu ndiye amelala. This is a true African family. But allow me to say something about mjumbe wa Kipipiri, huyu Wanjiku Muhia. Living that spirit. Mnaona hiyo? Kwanza kumbukeni watu wa Kipipiri ndio ilisema Kipipiri hoye. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wa chama cha KANU. Mnakumbuka hiyo? Tulikuwa na kina Kamotho, tulikuwa kule, katokea uchaguzi hapa Kipipiri by election. KANU ikajaribu. Mzee Moi akainua rungu akasema hicho kiti lazima KANU ichukue. Spirit ya Kipipiri ya ujasiri ikaamka. Candidate wa KANU alikuwa, I think JB, I see you laughing, was Maina. Maina alipata 17%, almost 3,000 votes, na mheshimiwa ambaye aliibuka Githiomi Mwangi alipata 82.5% wa chama cha DP. Position, we wanted to really discipline, tuonyeshe Kibaki sisi KANU tuko, wacha tulishindwa. Tukashindwa. Mzee Moi akasema, akaamrisha walete vikingi ya stima Kipipiri kila mahali, zikamwagwa, ni kama hizi za Ruto tu. Kama ya Ruto tu analeta kila mahali, anafungua this project, that other project, not meaning it, not even doing statistical whatever, ama kufanya evaluation proper. Tukalazwa na watu wa Kipipiri. Kwa hivyo mimi, mama, our sister Muhia, when our sister there, our sister Jane Kihara, na amezungumza juu ya Gacheri wa Kirinyaga na wewe in parliament, you had no choice because you are original. Mtu wa hapa, amezaliwa hapa. That Kipipiri freedom fighting spirit is what you have come to celebrate. Tukimwaga hayo mzee apumzike. Let us give him a very big clap. Because historia ya Kipipiri ni wazi. You cannot bribe the people of Kipipiri. They know their basic rights. Na they live that freedom, the spirit of freedom. Kwa hivyo huyu mama, allow me to bring a special condolences for my own son ambaye yeye alimchukua wakaenda naye Arusha. The young man is behaved. Hata amepata mke huko sijui. Kennedy amesaidiwa sana because both of them were members of East Africa Legislative Assembly. Na huyu kijana mlimchagua nyinyi kina mama kwa bunge wakati mimi nilikuwa mpeleka mama yake hospitali. Kina mama from across the board, you are not even in the same party, lakini huyu mama akachukua Ken akamsaidia, wakafanya campaign. Kennedy would have really wanted to be, and he also made sure I come and tell you pole sana. And also to tell the people of Kipipiri, mkiona tukimuenzi mheshimiwa huyu Wanjiku Muhia, msione kama ni ile kawaida tu kumsifu kiongozi kwa sababu mko pamoja naye. This lady has seen the region. Anaelewa na Uganda, anaelewa na South Sudan, anaelewa na Burundi, Tanzania. I'm quite sure you're also feeling the pain of what happened recently in Tanzania. Umekuwa upande wa, have I left Rwanda? All these countries, and now recently Somalia, ambapo Mheshimiwa Uhuru alijaribu sana ahakikishe in order to have peace and harmony in our region, akaona expand, aka recommend DRC. I forgot about DRC Congo. And akasema DRC Congo na Somalia au waliingia membership of the community wakati wa President Uhuru Kenyatta. Mambo haya wewe mwenyewe ulikuwa ndani. So watu wa Kipipiri, mimi naomba tu kama ninakosea mnisamehe. This is a leader ambaye hatuwezi Kenya kama Kenya to afford to lose. We need this lady in the struggle ahead.
Ambayo sasa hivi imeanza struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia.